Mwakilembe Wagara, ndugu yangu Wagara, mwalimu wa neno la Mungu.
Wagara ndugu yangu.
Mwakilembe, bado mambo ni mengi, bado mambo ni magumu, bado mambo ni mengi, bado mambo ni magumu duniani huku. Mwakilembe, ni uwanja wa vita. Duniani huku ni uwanja wa vita. ZELENSKY amepewa misaada ya kila aina na anazidi kupewa ndugu yetu ZELENSKY. Mpaka najiuliza mimi Mwakilembe, ZELENSKY Mungu ampe nini? Je, Mungu ampe gunia la chawa ajikune kune nalo au Mungu ampe nini ndugu yetu Volodymyr ZELENSKY?
Umenikumbusha bwana mmoja alikuwaga anaitwaga Anyewisye. Tulikokuwa tunakaa alikuwa anasema, dogo, Mungu akupe nini? Akupe ndupa. Unajua ndupa ni nini?
Ndupa.
Yeah.
Ndupa ama indupa inaitwa.
Hiyo hiyo.
Indupa si kama chuma fulani ya kunolea visu.
Ile ndupa kibiongo. Kibiongo ndupa ndio hiyo sasa. Hiyo unasema ZELENSKY sasa Mungu ampe nini?
Huyo jamaa alikuwa anasema jina lake nani?
Anyewisye.
Haya. Sasa Mwakilembe, ni mimi nasema kwamba je, Mungu ampe nini ndugu yetu Volodymyr ZELENSKY? Je, Mungu ampe gunia la chawa ajikune kune nalo usiku kucha au Mungu ampe nini? Mataifa magharibi yako upande wa ZELENSKY, lakini muda ndio tatizo.
Muda hauko upande wao.
Muda uko upande wao. Yaani wako nyuma ya muda, walichelewa sana. Mambo yote, misaada yote hiyo wangempa ZELENSKY miaka au Ukraine miaka 10 iliyopita. Hivi ninavyoongea nusu ya Urusi au nusu ya Urusi ilikuwa tayari ishamegwa.
Sasa kwani wao walijua kuwa vita vitakuja kutokea?
Walijua kwa sababu mmoja mshauri mkuu wa Marekani Kissinger, akina Mark Douglas, ambao kwa sababu umri umeenda, wengine ni marehemu, waliwahi kushauri ya kwamba leo kuliona hili tatizo. Kama lengo ni kumdhoofisha Urusi, hawajaanza leo, muda mrefu. Chokochoko ama chochote za Urusi nchini Ukraine hazijaanza leo. Ilianzia kwenye mambo ya gesi kwanza, kwenye makampuni ya gesi na mafuta. Uwepo wa wanasiasa pro Russia, uwepo wa makanisa, lugha. Kwa ushawishi wa Urusi nchini Ukraine ni wa muda mrefu. Na alipochukua Crimea 2014 chini ya Wagner hawa ambao leo Mwakilembe wewe na ndugu zako mmewaita magaidi, mmewaita ni wauni, wasaliti,
vibaka,
vibaka, na mmeanza kuwasakanya huko Syria huko, mnataka kuwaondoa wapi wapi. Na ndugu yetu Vladimir Putin ana mpango wa kuunda kikosi maalum, si anaunda lini? Lakini chokochoko hizi Umoja wa Magharibi ulishaziona muda mrefu. Walipaswa kumsaidia ZELENSKY ama Ukraine kabla.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba Umoja wa Magharibi uko upande wa ZELENSKY, sawa, tukatai. Wamemsaidia sana, lakini Mwakilembe, muda ndio haupo upande wao, walichelewa kidogo. Ndugu yetu mmoja amehoji misaada ya kila aina Ukraine anapewa. Ukraine hana uwezo tena wa kupambana bila msaada ya nani? Unahisi kwa nini NATO wasimfanye Ukraine awe mwanachama? Ili watumie chance hiyo kutumia article number 5 ili waingize majeshi yao kuivamia Urusi. Akaandika hapo kwamba funguka. Funguka. Lakini kuna bwana mmoja pia akasema kwamba huyo huyo wanahofu kujiunga rasmi, dunia itajua kuwa vita vya Ukraine ni official vita vya NATO.
dhidi ya Russia.
Mhm. Kweli.
Wanaweza toa misaada mkubwa wa kivita kwa Russia,
Mm.
yaani kwamba hoja yake ni kwamba dunia itajua kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni official vita vya NATO na Urusi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia vile vile wafuasi ama washirika wa Urusi wanaweza wakatoa msaada mkubwa kwa Urusi na ukawa ndio mwanzo wa vita vya tatu vya dunia.
Mhm.
Mwakilembe, Volodymyr Zelensky hivi ninavyoongea na wewe
Mm.
alienda Bulgaria.
Mhm.
Baada ya hapo Zelensky ameenda Uturuki kwa Erdogan,
Mm.
na baada ya hapo Zelensky si ataelekea wapi?
Mhm.
Zelensky kwa sasa anahitaji kuwa sehemu ya NATO.
Mm. Okay.
Anahitaji kuwa sehemu ya NATO
Mm.
kwa sababu amepigika mno Mwakilembe, amechapika mno Mwakilembe.
Yeah. Mm.
Siongee hivi kwamba nataka Zelensky ajiunge kwa NATO, naongea hivi katika hali iliyopo kwa sasa.
Mhm. Ndio.
Hata ungekuwa wewe Mwakilembe ndio Zelensky, ungehitaji zaidi kujiunga kwa upande wa NATO.
Ni kweli.
Lakini hofu yangu kubwa Mwakilembe,
Mhm.
ningetamani vita vingeisha jana, lakini hofu yangu kubwa ni kwamba akijiunga kwa umoja wa NATO, sawa,
Mm. Mhm.
Ulaya hii tunaweza tukaisahau hii.
Eh.
Kama Vladimir Putin ameweza kutembeza kipigo hicho kwa mwaka mzima, Zelensky ana hamu, ana haha kujiunga umoja wa NATO, kwa sababu ameshaona mbele kwamba haiwezekani tena,
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
haiwezekani tena kutoboa mbele ya mfua vyuma Vladimir Putin.
Mm.
Sasa hivi Zelensky anatafuta huruma, huruma.
Eh.
Baadhi ya taarifa kutoka baadhi ya mataifa kwamba Zelensky hajakidhi vigezo,
Eh.
hajakidhi vigezo vya yeye kujiunga kwa mwanachama wa NATO rasmi, hajakidhi hivyo vigezo.
Ndio.
Marekani mwenyewe anajua wazi kwamba Zelensky hajakidhi vigezo vya Zelensky kujiunga kwa umoja wa NATO.
Mm. Mhm.
Mataifa ya Umoja wa Ulaya wanajua wazi kwamba hajakidhi bado vigezo. Sasa kuna mawili, kama hawawezi kumuingiza Zelensky kwa mwanachama wa umoja wa NATO, basi kuna njia mbali ambayo wanaweza wakamsaidia,
Mm. Mm. Mhm. Ni njia gani?
wamuongezee ndege zaidi,
Eh.
japo tunajua zitalipuliwa.
Mhm.
Wamuongezee vifaru zaidi.
Mm.
Wameshamuongezea risasi milioni 18 kutoka Marekani,
Mm.
risasi milioni 18 kutoka Marekani. Kumbuka Marekani hizo risasi na hivyo baadhi ya mizinga na nini, naye ananunua kwenye makampuni yake binafsi.
Mm. Ndio.
Wamuongezee wanajeshi 90,000 kama wale ambao wanawafanyia mazoezi kule nchini Syria, wawapeleke pia kule nchini Ukraine.
Mm.
Wamuongezee pia mabomu mazito zaidi kama clusters na mengine mengineyo, au mother of all bombs, wampe tu Zelensky.
Eh. Mhm.
Wabadili mbinu sasa ya kivita, isiwe sasa kukomboa Donbas ama Zaporizhzhia ama Kherson.
Mm.
No, waende pia vitani moja kwa moja, waingie moja kwa moja fronti.
Mm.
Ndio njia pekee ya kumsaidia Volodymyr Zelensky.
Mhm.
Kinyume na hapo Mwakilembe, kinyume na hapo kinyume na hapo hivyo vita, Zelensky hatoboi hata kwa upinde, hawezi kutoboa mbele ya Vladimir Putin.
Eh. Mhm.
Kinyume na hapo,
Mm.
kinyume na hapo, basi wakubali tu kama alivyoniambia dada yangu Wagara kutoka huko Sweden ya kwamba miezi 6 baadaye itabidi Zelensky akubali aingie mezani wayazungumze, yani amani amani kama mbinguni, jina la Bwana lihimiliwe kama mnavyosema nyie, basi tuitikie wote haleluya.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sababu hakuna namna aweza akafaa Zelensky kwa sasa kumshinda Vladimir Putin, hakuna namna.
Eh, kweli.
Wazungu wanakuambia there's no other ways.
Mm.
There's no other ways. Mbinu zimetumika zote, pesa kapewa, silaha kapewa, Wajeshi mamluki kapewa vitu vingi sana Zelensky, lakini hakuna namna.
Mhm. Mm.
Ndio maana yeye mwenyewe ameona wazi kwamba ZELENSKY, Ukraine ikishindwa vita ni Umoja wa Ulaya umeshindwa vita.
Mm.
Ukraine ikishindwa vita ni Marekani ameshindwa vita.
Mm.
Sasa njia pekee basi NATO bidi waende front line.
Mm.
Waende front line wakapambana na Vladimir Putin wenyewe.
Wakapambana.
Na hakuna namna NATO anaweza akafanya tena zaidi ya kwenda wenyewe.
Mhm. Mhm.
Hizo ndege za F-16 sio ndege ambazo zinaweza zikamtisha Vladimir Putin.
Yeah.
Sio ndege ambazo zinaweza zikamtisha Urusi. Mbali na kwamba ni ndege kubwa, ndege ambazo ziko vizuri, ndege za kivita, lakini sio ndege ambazo zinaweza zikamtisha ama zikamtekenya Vladimir Putin.
Mhm. Mm.
Haya mabomu ya clusters ambayo Ukraine inapewa, Urusi amekuwa akiyatumia tangu vita vianze. Sio mabomu ya kumtisha Vladimir Putin pia vile vile.
Okay.
Mwakilembe.
Mm. Mm.
Mwakilembe, vita havina macho. Tulipopika vita havina macho na vita havina mwenyewe, ila vita ni washirika vile vile.
Mm. Mm.
Mpaka hapa tulipofika Mwakilembe, ningekuwa ni mimi ningesema inatosha sasa, kwa sababu wameshamanganywana sana.
Yeah.
Wameshamanganywana sana. Lakini kwa sababu wana hasira bado, hata waendelee kumalizana hawa manyang'au, hata waendelee kumalizana wao kwa wao.
Yeah.
Mwakilembe, sina taarifa nyinginezo yangu mimi ni hayo. Ila ni wazi kwamba Vladimir Putin ni kiboko yao.
Mhm. Mm. Mm.
Ni wazi kwamba Vladimir Putin ni kiboko yao.
Mm.
Tumekuwa tukisikia tangu tunasoma kwamba Urusi ni taifa la pili kwa uwezo wa kijeshi duniani tukiwa mashuleni huko.
Mhm. Mhm.
Tumesoma historia ya Urusi miaka mingi tangu Peter the Great.
Yeah.
Tangu Urusi anapambana na Mongolians, baadaye na Denmark, baadaye na Uturuki, baadaye mataifa mengi hapo Ulaya.
Mhm. Mm.
Tumesoma kwenye historia, tumesoma kuanzia huko kote mpaka chuo kikuu kwamba Urusi ni taifa kubwa yenye nguvu duniani.
Mm. Mm. Mm.
Wengi wetu tulimsoma, lakini sasa tumemshuhudia. Ni jambo jema kwamba tunamshuhudia Vladimir Putin atembeza mkongoto ama kisago ambacho tulikuwa tukisikia.
Yeah. Mm.
Mwakilembe, kwa muda ambao tumeshuhudia tangu vita vianze mpaka sasa, mwaka zaidi ya tunaingia mwaka kutoka mwaka wa pili, ni wazi kwamba Urusi ni kiboko yao.
Ndio. Eh. Mhm.
Mwakilembe, kati ya mamba na kiboko, nani ni kiboko?
Kweli. Kiboko ni kiboko.
Kiboko ni kiboko. Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Mm. Na mimi ninakushukuru pia. Asante sana kwa sababu sasa lazima mambo haya tuweze kuyaangalia ili wadau wetu waweze kujua. Uchambuzi ni muhimu sana.
Uchambuzi unaotakiwa Mwakilembe.
Mm. Mm. Mm.
Ili vita pia wafahamu kwamba maana kwamba Urusi anafanya vizuri vitani, ila gharama lazima ilipwe.
Eh. Aha. Eh, ni kweli.
Gharama.